Habari, natumai u mzima wa afya na neno ambalo umekuwa ukiendelea kulisikiliza limefanyika baraka katika maisha yako. Leo ni Alhamis tarehe 21 na kichwa cha somo kutoka kwa mchungaji Chris Oyakhilome kinasema tumia neno kutambua ushauri sahihi. Mstari wa ufunguzi unatoka Mathayo 16:21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonyesha wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na kufufuka siku ya tatu. Mchungaji anaanza kwa kusema Mathayo 16 inadhihirisha wakati muhimu kati ya Bwana Yesu na wanafunzi wake. Baada ya kumhubiri na kumtangaza kuwa ndiye Kristo, Bwana alianza kutazama zaidi mambo ya ndani, akifunua kile kitakachokuja. Aliwaagiza wanafunzi wake wafiche utambulisho wake kwa wakati huo. Muda mfupi baada ya kueleza kwamba ni lazima aende Yerusalemu, apate mateso mengi, auawe na kisha afufuliwe, aliposikia hayo yote, Petro alifanya jambo lisiloaminika. Biblia inasema alimchukua Bwana kando katika Mathayo 16:22, akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Hebu fikiria juu ya hilo. Petro anamkemea Bwana. Bwana alijua ni shetani aliyekuwa akizungumza kupitia Petro na kumwambia shetani moja kwa moja, nenda nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hiyo ni Mathayo 16:23. Petro katika tukio hilo lazima alishtuka kwa sababu hakujua ni shetani aliyeweka maneno hayo kinywani mwake. Inajalisha kujua unazungumza kwa niaba ya nani. Ruhusu maneno ya Mungu tu, kama usitoe sauti yako kumsaidia shetani. Na mwisho mchungaji anamaliza kwa kusema ndio maana kulijua neno na kuliruhusu likafanywa upya nia yako ni muhimu sana. Ruhusu neno la Mungu kukaa ndani yako kwa wingi. Hiyo inapatikana Wakolosai 3:16. Ujuzi wa neno la Mungu hukufanya utambue. Unaweza kuhukumu mema na mabaya na kuthibitisha kuruhusu mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayokubalika na makamilifu. Hiyo inapatikana Warumi 12:2. Kwa nuru ya neno la Mungu unaweza kuhukumu yanayotoka kwako, yanayotoka kwa shetani na yanayotoka kwa Mungu. Naomba tusali wote hii sala. Mpendwa Baba, asante kwa neno lako linalonipa ufahamu na utambuzi. Moyo wangu umeimarika katika ukweli wako na ninatambua kila wazo, sauti na ushawishi ambao hautoki kwako. Ujuzi wangu wa neno lako unaniongoza na ninazungumza kulingana na mapenzi yako wakati wote. Ninatembea katika ushindi na ninaishi nikijua mimi ni nani katika Kristo. Haleluya. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.